Mchana nakupa sifa, day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua, I will honor and live for
Nachukua nafasi ya kipekee kuweza kumshukuru mchungaji wetu na board members kwa ajili ya kunipa nafasi kusimama kwenye madhabahu. Ni kwa ajili ya heshima kubwa hata kupata nafasi kunena na kanisa la Bwana. Najua kwamba Mungu wetu anapotuleta pamoja ana neno ambalo angetaka kunena kwetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo nilipopewa nafasi ya kuweza kusimama kwenye madhabahu, nilienda mbele za Mungu, naye Mungu akanipa ujumbe kwa ajili ya siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Nilitafakari kuhusu maisha yetu. Wapendwa, kuna wakati mwingi unajipata kwamba unang'ang'ana hapa na pale, huenda ikawa mambo mengine hauelewi ni kwa nini yanaenenda kama jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikatafakari ni kwamba sisi hasa ambao tumeokoka, Mungu ametupatia nafasi ya kumtumikia. Bwana asifiwe. Mungu ametupatia nafasi ya kuweza kufanya kazi yake, na mara kwa mara Mungu huongoza hatua zetu, na wakati Mungu ametuita, kuna kazi ambayo anayotazamia kutoka kwetu, na kuna uwezekano tumekosea hapa na pale. Bwana Yesu asifiwe. Nikakaa chini, Mungu akanipa ujumbe kutoka kwa kitabu cha Jona. Niliposoma kitabu cha Jona, Biblia inaniambia kwamba Jona alikuwa nabii aliyejaribu sana to disobey the command of God. Bwana asifiwe sana. Jonah, a prophet who tried to disobey God's command. The Bible tells me God told him to go to Nineveh, a capital of Assyria, Israel's deadly enemy. Mungu akamwamrisha Jona aondoke aenende Nineve. Hakika Nineve, kama vile Biblia inasema kwamba ilikuwa capital city ya Assyria. Hawa Assyria walikuwa ni maadui wa Israeli. Biblia inasema kwamba but Jonah did not want to go there with God's message. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii jambo ilikuwa ni ngumu. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemtumia katika njia kubwa, ambaye Mungu ananena naye kila wakati. Na hapa imefika kwamba Mungu amemtuma, na ikafikia wakati ambapo huyu mtumishi, mtu ambaye anajuana na Mungu, akawa ametumwa na akakosa kutii amri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba after a series of dramatic events, including his well-known episode in the fish, he reluctantly obeyed God's call, but finally, when his message of doom did not come true, Jonah did not come true. Hapa ndio tunaona kwamba Jona baada ya kipindi kirefu, Jona akaweza kwenda ama akapelekwa kule mahali ambapo alipokusudia kwenda. Nataka kusema nini wapendwa? Sisi ni watu ambao tumeitanishwa na Baba wetu Mungu aliyetuumba. Mara kwa mara Mungu wetu hutupatia amri, anatupatia maagizo, anatupatia yale ambayo yanatupasa kutenda. Lakini inawezekana kwamba kwa njia moja ama nyingine tumekosa kutii amri za Mungu. Bwana asifiwe sana. Ningetaka tusome kitabu cha Jona ndiposa tusikie kutoka pale huyu mtumishi wa Mungu, mtu ambaye alijuana na Mungu, mtu ambaye Mungu alimtumia katika njia kubwa. Biblia inatuambia jinsi Mungu alivyotumia Jona, yeye kama nabii, kuna mambo makubwa ambaye Mungu alitenda kupitia kwake, lakini ikafikia wakati ambapo Mungu amemtuma na ikakaa ni kana kwamba amekosa kutii amri za Mungu. Bwana asifiwe sana. He disobeyed God. Yeye kama mtumishi wa Mungu alikosa kutii kile ambacho Mungu alimwamuru kutenda. Wapendwa, sisi tumeokoka, sisi tunampenda Kristo, tunajua kwamba Mungu wetu aliye hai, yeye ndiyo tuamuru mahala ambapo tunafaa kwenda, kama jinsi alivyomnena kwake huyu nabii wake Jona. Lakini ni sikitiko kwamba Jona alikosa kutii. Soma kitabu cha Jona kuanzia mlango wa kwanza, tuone kile Mungu ananena kuhusu mtumishi wake. Biblia inasema kwamba Jonah chapter 1 from verse 1. The word of the Lord came to Jonah, son of Amittai, go to the great city of Nineveh and preach against it, because its wickedness has come up before me. But Jonah ran away from the Lord and headed for Tarshish. He went down to Joppa, where he found a ship bound for that port. After paying the fare, he went aboard and sailed for Tarshish to flee from the Lord. Then the Lord sent a great wind on the sea, and such a violent storm arose that the ship threatened to break up. All the sailors were afraid, and each cried out to his own God, and they threw the cargo into the sea to lighten the ship. But Jonah had gone below deck, where he lay down and fell into a deep sleep. The captain went to him and said, "How can you sleep? Get up and call on your God. Maybe he will take notice of us and we will not perish." Bwana asifiwe sana. Niliposoma hadithi ya huyu Jona, kuna mambo mengi ambayo niweza kujifunza kibinafsi. Ukweli ni kwamba katika maisha ya Ukristo, wapendwa, tuko safarini, na siku baada ya nyingine ni vyema sana kuweza kuwa waangalifu na kuwa makini sana kwa sauti ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hapa Jona tunamwona Mungu amenena kwake. Mungu amemtuma Jona, amempatia instructions, lakini tunamwona Jona akikosa kutii yale ambayo Mungu alimwamuru. Bwana asifiwe sana. Sikitiko ni kwamba Jona yeye kama mtumishi wa Mungu, tunamwona kwamba Jona, tukitazama historia yake, Biblia inasema kwamba Jonah lived at the time of King Jeroboam the second. Jona alikuwa amedhaminika sana katika Israeli. Ni kwa ajili kupitia kwake Biblia inasema kwamba God did great things through him. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtu ambaye alikaa na Mungu. Huyu ni mtu ambaye Mungu amemtumia kwa njia nyingi. Biblia inatuambia kwamba kupitia kwake hata huyu mfalme aliweza kufanikiwa sana. Hata mambo mengi ambaye adui alikuwa amepokonya kutoka mikononi mwake, kutoka kwa Waisraeli, kupitia kwa mahubiri yake huyu Jona, Biblia inaniambia kwamba wao waliweza kuipokea. Bwana asifiwe sana. Hatuongei kuhusu mtu ambaye hajuani na Mungu. Tunaongea kuhusu mtu ambaye alikuwa amemjua Mungu vizuri, mtu ambaye alikuwa amejua nguvu za Mungu, mtu ambaye alijua kwamba Huduma yake inagusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikitika sana ni kwa ajili mtu kama huyu sio mtu ambaye angekosa kutii sauti ya Mungu, lakini nimesikitika ni kwa ajili ile kazi ambaye Mungu alimwamuru kutenda, yeye alikosa kutenda. Na Biblia inasema kwamba through his preachings the King Jeroboam was very successful. He won back all Hazael, king of Syria, had taken from the kingdom of Israel. Ningetaka tusome 2 Kings chapter number 14 verse 25 and 26. Tufungue kitabu cha Wafalme wa Pili, mlango wake ni wa 14. 2 Kings mlango wake ni wa 14 mstari wa 25. Biblia inasema kwamba he was the one who restored the boundaries of Israel from Lebo Hamath to the sea of the Arab, in accordance with the word of the Lord, the God of Israel, spoke through his servant Jonah, son of Amittai, the prophet, from Gath Hepher. The Lord had seen how bitterly everyone in Israel, whether slave or free, was suffering. There was no one to help them. And since the Lord had not said he'll blot out the name of Israel from under heaven, the heaven then served them by the hand of Jeroboam son of Joashi. Bwana asifiwe sana. Tunasema kwamba kupitia kwa huyu mfalme mambo ama mali nyingi ambayo adui alikuwa amechukua, yeye aliweza kuipokea. Zaidi ya haya yote, huu mtumishi alifanya kazi ya Mungu. Biblia inaniambia kwamba kupitia kwa kazi ya huyu mfalme, huyu nabii, kuna kazi kubwa iliyoweza kufanyika, kazi ya Mungu. Nasema nini? Wapendwa, kuna wakati tunaweza sahau ama kukosa kutii njia za Mungu. Na katika maisha yetu unapata kwamba mambo hayaenendi kama jinsi inafaa kwenda. Tunamuona kwamba Jona alipokosa kutii sauti ya Mungu, kuna mambo iliyotendeka. Na ndiyo inakuwa sikitiko hata katika maisha yetu. Ni kwamba kumbuka ya kwamba wakati Jona alikosa kutii sauti ya Mungu, akachukua njia zake mwenyewe. Biblia inatuambia kwamba wakati Jona alipitia katika hiyo safari, kulikuwa na mambo yaliyotokea njiani. Hata alipochukua merikebu kuelekea mahali ambapo hakuwa ameamrishwa kwenda, kuna yale ambayo yaliyompata huyu mtumishi wa Bwana. Biblia inasema kwamba but Jonah ran away from the Lord and headed for Tarshish. He went down to Joppa, where he found a ship bound for the port. After paying the fare, he went aboard and sailed to Tarshish to flee from the Lord. Then the Lord sent a great wind on the sea. Bwana asifiwe sana. Ile kitu ambacho tungesema wapendwa ni kwamba wakati alikosa kutii, palikuwa na mawimbi katika ile merikebu. Alianza safari yake vyema, lakini kukawa na mawimbi njiani. Biblia inasema kwamba kila mmoja aliamua kuliitia jina la Mungu wake. Bwana asifiwe sana. Lakini huyu mtumishi aliamua kulala, alikaa, akaingia, akalala. Wapendwa, nikawa na swali ndani ya maisha yetu sisi ambao tumeitanishwa na huyu Mungu, ni mara ngapi tumekosa kutii sauti ya Mungu?
Kuna mwito ambao Mungu ametuita kwayo, lakini tumekosa kutii amri za Mungu. Tumechagua kuenenda katika njia zetu wenyewe, lakini Mungu anatazama akiwa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Ni vyema kuweza kujirudia katika maisha yetu ya kibinafsi. Wakati tulianza safari hii ya wokovu, kuna kile ambacho Mungu anatazamia kutoka kwa maisha yetu. Huende kawa tumeenenda kinyume cha ile safari ama ile mwelekeo ambaye Mungu alitupatia. Bwana Yesu asifiwe. But Jonah ran away from the Lord and headed to Tarshish. He went down to Joppa. Bwana asifiwe. Mimi ningeulizwa niseme kwamba katika hii safari kuna vile Mungu ametazamia katika maisha ya kila mmoja wetu. Ni kwamba kuna kazi na wajibu ambaye Mungu ametupatia. Kuna njia ambazo Mungu angetaka tuishi kwazo, lakini wakati mwingi tumeenda kinyume chake. Ndiposa wakati ni mwingi unapata mambo yanatokea katika maisha ya kibinafsi, huwezi kuelewa ni jambo gani ambalo ama jambo ama ni nini imesababisha jambo hilo kutendeka. Baadhi ya mambo ambayo unaweza pata katika maisha yetu kibinafsi, unapata kwamba labda hata kazi ya mikono yako haijabarikiwa. Unapata kwamba unasumbuka hapa na pale, labda umeanzisha biashara haienendi vizuri, huende kawa kuna mahali ambapo umekosea njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. Familia haina amani, kuna dhoruba ambazo hutokea, kuna farakano hapa na pale. Vyema kuweza kujirudia kibinafsi, kuangalia jinsi uhusiano wako na Mungu wako ulivyo. Bwana asifiwe sana. Wakati tunapotazama safari ya Jona, Biblia inasema kwamba yeye aliondoka akachagua kuenenda katika njia zake, na hiyo safari haikuwa rahisi, ilikuwa na shida njiani. Watu wengi wakawa na shida, ni kwa ajili ya maisha ya Jona. Jona alikuwa ni mtumishi, Jona alikuwa ni mtu amejuana na Mungu, lakini akachagua njia zake mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Huende kawa wewe mpendwa, huende kawa wewe ndio chanzo cha shida hata katika maisha yako ya kibinafsi, hata katika familia yako, hata katika biashara zako, hata katika kazi ya Mungu. Ni kwa nini? Kuna ile wajibu ambaye Mungu ametupatia. Bwana asifiwe sana. Na kuna ile ahadi ambayo Mungu amefanya katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ukitazama maisha ya huyu jamaa, yeye alikuwa ni mtu ambaye amejuana na Mungu na alikuwa amejua kusudi la Mungu na alijua mapenzi ya Mungu, lakini akakosa kutii. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, ni mara ngapi tumekosa kutii amri za Mungu? Ni mara ngapi tumekosa kutii yale ambayo ni maagizo ya Mungu? Ni kwa ajili katika maisha yetu. Jue kwa mfano, kuna kazi ambayo Mungu anatazamia katika maisha ya kila mmoja wetu. Kila wakati, hata wakati tulipookoka, kuna ile nadhiri tuliyoweka mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Je, tunafuata hiyo? Ile nadhiri uliposimama mbele za Mungu ukasema, Baba, nitakufuata kwa njia hii. Je, tunaifanya ama tumekosea? Praise the Lord. The great servant of God, a man who God used in a very great way. A man whom God had invested and trusted for his work. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametudhamini, Mungu ametudhamini na kazi. Ni vyema tuweze kuangalia na tutazame kama katika ile njia ambayo Mungu alituita kwayo, kama tumesimama na tunatembea katika hiyo njia. Isije ikawa ni kwamba tumeenda kinyume cha ile ambacho tulichomwahidi Mungu wetu. Kuna vile labda katika ile shida ama dhoruba ambazo zimekupata, kuna yale labda umejaribu kufanya kibinafsi. Nikiangalia safari hii katika hii merikebu ambamo huyu Jona alikuwa, Biblia inaniambia kwamba walijaribu hata kuweza kutoa zile vitu ambavyo ama mizigo iliyokuwa ndani ya ile merikebu. Bwana asifiwe sana.
Hayo ndio yale ambayo tunajaribu kufanya. Umepata kwamba labda biashara haiendi vizuri, unapata labda kwako kuna maradhi na magonjwa, labda unapata kwako hakuna amani, unajaribu kwa njia zote. Wakati mwingine unajaribu kutafuta pesa ili uweze kubusi biashara zako, lakini hauoni matokeo. Bwana asifiwe sana. Unajaribu matibabu hapa na pale, labda kuna magonjwa na maradhi, lakini nataka nikukumbushe mpendwa, siku ya leo ni vyema kujirudia ukajiulize ikiwa kana kwamba mimi nawe tumesimama vizuri katika mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walijaribu kwa njia zote, lakini haingewezekana. Hii Biblia inasema kwamba haya mawimbi yakaendelea kuzidi zaidi. Ni kwa nini? Ni kwa ajili huyu mtumishi alikuwa ameasi na amekosa kutii njia zake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetaka turudi katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Ningetaka tuangalie pale tuone kusudi la Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Maana pale kuna vile Mungu ananena kwetu. Biblia inasema kwamba "But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto us." Bwana asifiwe sana. Naposoma andiko hilo, kuna yale ambao najifunza ni kwamba tumeshughulikia mambo mengine yote, tumesahau yale ambayo Mungu ametuita kwayo. Na Biblia iko wazi, neno la Mungu linasema kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndio, kuna kile ambacho Mungu anatazamia kwetu, na leo hivi tumekuja tukimuuliza Baba angetamani tufanye nini. Ndiposa unaposikia kusudi na mwito yule ambao Mungu amekuita kwayo, ni vyema kusimama vyema na kutembea katika njia zake na kufuata amri zake, kufuata instructions ambazo Mungu amekupatia. Naamini kwamba wapendwa, Mungu wetu unena kwetu. Mungu unena na kila mmoja wetu. Hata tunapokuja mbele zake siku na wakati kama huu, Mungu wetu unena nasi. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwamba seek the kingdom of God and its righteousness. Tutafuta ufalme wa Mungu na haki zake. Wapendwa, sio rahisi, lakini inatupasa kila wakati na kila dakika tutafute kusudi la Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu. Ndiposa safari hii ya wokovu tutembeapo siku baada ya nyingine, tunajua kila ambacho Mungu ametuita kwayo. Ni kwa ajili bila kutenda hayo, wapendwa, ni kwamba maisha itakuwa ni kung'ang'ana, maisha itakuwa na usumbufu mwingi, lakini tukijua kwamba Mungu aliyetuita ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Na ahadi zake ni za kweli. Ni kwamba yeye hakuna wakati atatuachilia. Kila wakati, hata kama mambo ni mazito, hata kama mambo yameharibika, heri tupate nafasi ya kuuliza Mungu kusudi lake kuhusu maisha yetu ni yapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunapata mambo yakiwa yametendeka, kumekuwa na mambo ambayo yametupata, lakini tunakosa kuelewa kwamba Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Na kama tutajua kwamba yeye ni mwaminifu, haitakuwa ni wakati wa kung'ang'ana, itakuwa ni wakati wa kuweza kumshukuru Mungu na kumwambia Baba, kama ahadi zako ndio hizi, kama haya ndio umekusudia kwa ajili ya maisha yangu, Baba, tenda nami kadri ya jinsi unavyopenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa nasema kwamba katika hii safari hatutaenenda kwa akili zetu wenyewe, lazima tumuulize Mungu kama kuna ile safari ambayo nafaa tuenende kwa uaminifu, hii safari ya wokovu. Ndiposa nikitazama maisha ya huyu Jona, huyu ni mtu ambaye alijuana na Mungu, lakini kwa njia moja ama nyingine alikosa kutii maagizo ya Mungu.
Na kama tutakosa kutii amri za Mungu, kama tutakosa kutii maagizo ya Mungu, kama tutakosa kutafuta ufalme wa Mungu, wapendwa, tutakuwa tunang'ang'ana katika hii safari na maisha itakuwa magumu, tutakuwa tunasumbuka katika ulimwengu huu bila kujua ya kwamba suluhisho letu linapatikana kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni mwaminifu, hakuna wakati atatuachilia. Yeye kila wakati anatupatia ushauri, anatupatia njia za kuenenda. Hata kama hali imekuwa ngumu, tunajua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Ndiposa amesema kwamba na haya mengine yote, ikiwa ni shida za nyumbani, tutapata amani. Bwana asifiwe sana. Ikiwa ni magonjwa, pale kutakuwa na suluhisho. Ni kwa ajili tutakuwa tumetafuta ufalme wa Mungu kwanza. Bwana asifiwe sana. Baada ya kukaa sawa na Mungu, baada ya kufuata amri za Mungu, haya mengine yote tutaongezewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, siku ya leo napendelea kutafakari kuhusu hii safari ya hii neno ambalo Mungu ametupatia siku ya leo. Tazama huyu jamaa, huyu nabii wa Bwana, Mungu alipoongea naye hakuweza kutii, na alipokosa kutii kuna yale yaliyotokea. Ndio baadhi ya mambo ambayo tunayapitia kama vile nimetaja. Ndiposa unapata hali imekuwa ngumu, ndiposa unapata kuna dhoruba hapa na pale. Lakini siku ya leo Mungu anaponena kwetu, tujue kwamba suluhisho liko kwake, na yeye ndiye njia, yeye ndiye atupatie mwelekeo jinsi ya kusimama na jinsi ya kuenenda katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati huu wapendwa, ningetaka tunapotazama maisha yetu ya kibinafsi, huende kawa kuna hali ambayo unaipitia uielewi, labda unajiuliza maswali, mbona hii ikatendeka? Mpendwa, ni vyema kujirudia na kuuliza jinsi unavyokaa, jinsi unavyotembea, kama unafuata maagizo yake Mungu tangia wakati ule ulipofanya nadhiri mbele za Mungu, naye Mungu wetu atatutenda mema. Napoendelea kumaliza, ningetaka tusome kitabu kimoja, ndiposa kutoka pale tutatamatisha. Najua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, anaponena kwetu yeye daima lazima yeye anatuwaza mema, na kwa hivyo anaponena kwetu ana sababu na ana kusudi kwa ajili ya kila mmoja wetu, ni kwa ajili anatupenda. Mungu wetu hakuna wakati atakubali tuweze kuangamia ama tufe tukiwa tunasumbuka. Ni kwa ajili amepeana suluhisho na amepeana njia. Ningetaka tusome kitabu cha Zaburi 106. Psalms 106. Mstari wake ni wa 4, tasoma na mstari wa 5 na 6. Biblia inasema hivi: Remember me, O Lord, when you show favor to your people. Come to my aid when you save them, that I may enjoy the prosperity of your chosen ones. I may share in the joy of your nation and join your inheritance in giving praise. Verse 6, we have sinned even as our fathers did. We have done wrong and acted wickedly. Bwana asifiwe sana. Ni vyema kuangalia, na kama kuna mahali ambapo tumeenenda kinyume cha Mungu, turudi mbele za Mungu, tumwambie Bwana akatukumbuke. Bwana asifiwe. Ni kweli kuna uwezekano kwamba tumeasi, kuna uwezekano kwamba tumeenenda kinyume cha neno la Mungu, lakini Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Bwana asifiwe sana. Na upendo wake ni wazi kwetu. Yeye anatupenda na anatuwaza mema. Tunaporudi kwake tumwambie Bwana akatukumbuke. Kweli ndio tumetenda maovu, ndio tumeasi, tumeenenda kinyume cha lako, lakini Bwana tazama, tuko mbele zako siku ya leo, ukaweze kutuhurumia. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye huruma, anatupenda na kila wakati anatuwaza mema.
Hata siku ya leo ndiyo tumekosea, ndiyo tumeacha njia zake, lakini tunaporudi kwake yeye Mungu anatupokea jinsi tulivyo. Bwana asifiwe sana. Sisi ambao tumeteuliwa na Mungu, inatupasa tuwe kwamba tunafurahia hii wokovu ambayo Mungu ametupatia. Sio wakati wa kung'ang'ana, lakini wakati wa kufurahia kile ambacho Mungu ametuita kwayo. Furahia katika hii safari ya wokovu, naye Mungu wetu tenda mema. Tumetenda maovu, tumeasi mbele za Mungu, lakini Mungu ni wa huruma na anaweza kutusamehe, na hii safari tutaendelea kwa utukufu na sifa ya jina lake. Ningetaka tuende mbele za Bwana tuweze kumwambia Bwana akatusamehe kama kuna mahala ambapo tumeasi, naye Mungu atatusamehe. Tusimame mbele za Bwana. Najua kwamba kuna vile Mungu ametunendea kibinafsi, huende kawa kuna mahali ambapo tumeenda kinyume chake, huende kawa kuna njia zingine ambazo tumesiacha mbele zake Mungu, lakini Mungu mwenye huruma yuko pamoja nasi na ataenda kutusamehe kwa utukufu wake. Baba Mungu ishie milele, sama wakati mfalme wa falme umenena kwetu, e Bwana. Uwezekano Bwana tumenenda kinyume cha neno lako, lakini Bwana kwa huruma zako, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Baba unayetujua, unajua mienendo yetu, unajua njia zetu. Kuna mahala ambapo tumenenda kinyume chako Bwana. Bwana, mchana wa leo tunapoliitia jina lako, tunajua kwamba mfalme hautatuachilia, lakini Bwana daima uko pamoja nasi na utaenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako mfalme. Baba, ni asante ni kwa ajili ya mchana wa leo, na kama jinsi umenena nasi Bwana, weze kutuonekania Baba wetu, ili safari hii tuenende kadi ya mapenzi yako Bwana. Asante Mwokozi, asante Baba yetu,